Mama, na picha? Naomba picha. Kwenye ardhi yako nyumbani, nyumbani kwako, nyumbani kwako
In your at your home,
Amina.
kuna roho ambazo ni za kuwaharibu watoto, roho za mizimu ambazo zinafanya uharibifu kwa watoto wako kwenye ardhi ya kwako.
there are spirits, ancestral spirits that do destruction in your children to your land.
Hebu ninaomba udongo, ninaomba udongo. Tutie udongo hapa. Unacha kuchukulia udongo mami? Umekuja nacho? Njoo.
This is prophesying. There is a woman that is prophesying that
Na naona ardhi.
the devil, because of land, I see the land.
Kwenye ile ardhi ninaona kinywa
And in that land, I see a mouth swallowing children.
kinawameza watoto. Kinga hii. Una watoto wangapi?
Watano.
Watano.
Ndio.
Nimeweka vijiko vingapi?
Viwili.
Viwili. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Estrida.
Estrida.
Ndio.
Unataka Mungu amfanyie nini Estrida?
Ambadilishe, aache kunywa pombe na ulevi na kuvuta ugoro.
Anakunywa pombe na kuvuta ugoro.
Kuvuta ugoro yeye.
Okay, sawa. Wa pili
Wa pili alikuwa ni mfanya biashara, sasa kazi, yani sasa hivi yani shetani amemfanya, yani kila mtaji umeharibika wote, hana kazi yoyote sasa hivi.
nimeshaweka eh?
Amina.
Okay. Ya tatu nani?
Watatu ni daktari, lakini alipoanza kunywa pombe, kwa hiyo alikuwa anajisahau kwenda kazini, wamemsimamisha kazi, kwa hiyo saizi hana kazi yoyote.
Wa nne.
Wanne ni mfanyabiashara, lakini naye anavuta bangi saizi, yani yupo yupo tu, haeleweki naye. Yesu wangu nisaidie, nitetee.
Wangapi huyo mama?
Wanne huyu watano.
Watano.
Watano ameolewa, lakini akilala usingizi naye anapata kifafa cha usingizi, anajikojolea kitandani. Yesu wangu nisaidie, nisaidie, nimelia kwa muda mrefu. Asante Yesu aliyenileta. Asante Yesu aliyenileta. Oh, asante Yesu.
Hao watoto ninawatoa kwenye ardhi ya mateso
The children,
Amina.
na ninawaingiza kwenye ardhi mpya.
they are enter them into
Bwana atakwenda kuwapa kibali kikubwa.
The Lord is going to give them a great favor.
Asante
Tenda kaima.
Asante. Asante.
Through the prophet to that woman, she have 4 children.
Hii damu ya Yesu
This is Jesus.
inaenda kuwafarakanisha.
It is going to divide them.
Sawa?
Okay?
Eh? Eh? Anaenda kuwafarakanisha na mtu ambaye amekutesa kwa muda mrefu.
It's going to divide you from somebody who has been torturing you for a long time.
Leo Jumapili
Today is on Sunday.
tunatoa wiki moja.
I give a week.
Anayekusumbua atabeba virago mwenyewe na kuondoka.
The one who is torturing you will carry his luggage and depart.
Ilikuwa ni ya huyu. Ilikuwa ni ya huyu. Naomba damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Naachia kibali, naondoa chochote.
I release favor. I remove everything.
Sort les choses.
Jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ya mtoto wa kwanza, ya mtoto wa kwanza.
The first born photo.
Usilete wa pili.
Nazungumzia mtoto wa kwanza.
I'm speaking about your firstborn daughter.
Jesus.
In the name of Jesus.
Jesus.
In the name of Jesus.